Ligi kuu ya Uingereza kulikuwa na michuano kadhaa wikendi. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika jedwali la ligi kuu ya Uingereza kwa Manchester City licha ya kupoteza wapo katika nafasi ya kwanza, jumla alama 18, wanafuatwa na Tottenham Hotspur ambao wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri, wana jumla alama 17, alama moja nyuma ya viongozi Man City. Wapo sako kwa bako na timu hii ya mhariri wetu mkuu Kizito na Mulanda katika nafasi ya tatu Arsenal. Chumba cha habari, mashabiki wa Arsenal kina kaka Patrick Kaka Injendi na Shisia Wasilwa wanafurahi furahi sana, maanake wapo katika mabano ya timu tatu bora katika ligi kuu ya Uingereza. Liverpool wapo katika nafasi ya nne. Moja, mbili, tatu na nne ni timu ambazo huwa zinafuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya na jumla alama 16, wanafuatwa na Aston Villa ambao wapo alama moja tu nyuma ya Liverpool. Brighton wapo katika nafasi ya sita, West Ham saba, jumla alama 13 kutokana na ushindi mara nne, kutoka sare mara moja na kupoteza michuano miwili. West Ham wapo katika nafasi ya saba, wanafuatwa na mabwenyenye Newcastle United jumla ya alama ngapi? 12, alama moja tu nyuma ya West Ham United. Tuendelee mbele. Nafasi ya tisa nane, natafuta timu ya Justina sioni. Haya, Crystal Palace wapo katika nafasi ya tisa, alafu Manchester United ndio hiyo timu yake, wanafunga udhia timu 10 bora, jumla alama 9 kutokana na michuano saba. Yaani hao wametoa ushindi mara tatu pekee, wamepoteza michuano minne, na baadhi ya michuano hii wamepotezea wapi? Wamepotezea Old Trafford. Nottingham Forest baada ya sare ya hapo jana wapo katika nafasi ya 11. Fulham 12, jumla alama 8 sawia na Nottingham Forest. Tuendelee mbele. Brentford wapo katika nafasi ya 13, jumla alama 7, alama sawia na Wolves. Chelsea nafasi ya 15, kisha Everton wapo katika nafasi ya 16 na jumla alama 4 tu. Nafasi ya 16 ni Luton Town, Bournemouth, Burnley, kisha Sheffield United wapo katika nafasi ya 19 na jumla ya alama moja tu katika ligi kuu ya Uingereza. Naam, mchuano ambao niliufuatilia kwa karibu sana, Atletico Madrid wakiwa katika ugao wa Metropolitano walitoka nyuma na kulazimisha ushindi.